Elimu kwa wazazi imetolewa kuwakinga watoto wenye maambukizi ya ugonjwa wa utapiamlo ambao huwakumba watoto chini ya umri wa miaka 5. Enoki Chuma, afisa tabibu katika kituo cha afya Katoro, anazungumzia kampeni hiyo ya ugonjwa wa kwashiorkor au utapiamlo, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa watoto wenye ugonjwa huo. Kila watoto 10 wanaofika katika kituo cha afya Katoro, watoto 3 wana maambukizi ya ugonjwa huo.
Nimeweka lengo hili la kuhamasisha hususan wakina mama wenye watoto kwa habari ya kuhamasisha jinsi gani waweze kuwapatia lishe bora watoto wao, kwa sababu ukiangalia katika takwimu inaonyesha kwa Katoro hapa kidogo kunakuwa na tatizo la utapiamlo. Sasa hili tatizo la utapiamlo linaonekana kwa kila watoto 10 unakuta watoto karibu wawili watatu wana utapiamlo. Sasa kutokana na kampeni hii ya elimisha wakina mama kwa habari ya lishe bora, tumeona ni vema tuweke kampeni ya kuelimisha kwa njia ya kuimba. Kidogo hii inaona inaweza ikawasaidia wakina mama wakafunguka kujua kwamba jinsi gani wanaweza wakapatia watoto wao lishe bora.
Lengo la kampeni hii ni kutumia njia mbalimbali kufikisha ujumbe kwa jamii. Upande wetu wahudumu wa jamii wa kujitolea wanatembelea kaya, lakini sio rahisi wapate watu 200 kwa siku moja. Kwa kushirikiana na uongozi wa kituo cha afya cha Katoro, tumeona ni vizuri kwa njia hii tufikishe ujumbe kwa njia ya usanii, kwa njia ya nyimbo, ili watu wengi wapate hamasa kwa wakati mmoja.
Kuhamasika kwa kina mama waliopewa elimu ya matunzo ya watoto katika lishe bora waliofika katika kituo cha afya Katoro wanazungumzia na kusema kuwa.
Lakini pia tumeamua kufanya hivi kwa sababu wamama wengi wa mji wa Katoro huu huwa wako bize sana na mambo yao, wakiamka asubuhi tu hajali kwamba mtoto wake anatakiwa ampe lishe bora.
Wapate lishe bora ili watoto wawe na afya na akili njema, ili kwa baadaye tupate viongozi bora watakaotusaidia.
Kasimili Mbasa, Geita TV.